Asifiwe ndugu msikilizaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka. Langu jina ni Bishop Emmanuel Sinduije, mwangalizi wa makanisa ya Ngome ya Makimbilio duniani. Popote ulipo katika bara lolote, nchi yoyote, mikoa mbalimbali katika nchi ya Tanzania, nikukaribishe katika kipindi chetu cha Hakuna Gumu, kipindi ambacho najifunza neno la Mungu na mafundisho pamoja na maombi kwa kina na kuendelea kumjua Yesu na kuendelea kuimarika. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Asante kwa ajili ya msikilizaji huyu uliyempa neema, uliyempa kibali cha kuwepo tena katika majira haya kujifunza neno la Mungu. Asante Bwana kwa sababu wakati huu anaenda kujifunza neno lako na unaendelea kuwa pamoja naye na kumpigania katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu ukawe kiongozi na kutufundisha katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu msikilizaji, nikukaribishe tena katika majira haya. Leo utajifunza nini ufanye Mungu anapokuwa kimya. Kuna wakati Mungu anakuwa kimya, unaomba lakini Mungu anakuwa kimya. Nini ufanye kimya cha Mungu kinapokuwa kimetawala? Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyakati katika maisha ya Mkristo ambapo unaomba sana lakini hupati jibu, unasubiria kwa muda mrefu bila kuona mabadiliko. Unahisi kama Mungu yuko kimya. Hii hali inaweza kukatisha tamaa. Kuna watu wengine wameacha hata kuabudu, wameacha mpaka kuomba, wameacha hata kusoma neno. Mungu kukuacha na maswali mengi, hata kunyamaza kwako haina maana kwamba Mungu hakupendi. Watu wengine hata wameacha imani, wamepunguza imani yao. Hali imewaacha na maswali mengi kwenye maisha yao. Lakini leo nimetumwa na Mungu kwako kukutia moyo. Nimetumwa na Mungu kwako kukufundisha kwamba hata katika nyakati ngumu, nyakati za ukimya wa Mungu, bado Mungu anakuandalia taarifa iliyo njema. Kitabu cha Isaya 45:15, hakika wewe ni Mungu ujifinyaye nafsi yako. Hata watu wa Mungu walipitia ukimya wa Mungu. Ukimya wa Mungu si ukataliwa. Zaburi ya 13 mstari wa kwanza, e Bwana, hata lini utanisahau? Ukimya wa Mungu sio sababu ya wewe kumwacha Mungu. Mungu kuto kufanya juu ya ulichomuomba si sababu ya yeye kukata tamaa. Mungu kuchelewa kufanya juu ya hilo ulilomuomba si sababu ya wewe kupelekea kufanya vita na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimekuja kwako kukutia moyo, kuja kuongea na wewe. Hata kama Mungu yupo kimya, endelea katika imani. Mara nyingi ukimya wa Mungu una maana kubwa kuliko unavyofikiri. Mara nyingi ukimya wa Mungu una maana kubwa. Siku Mungu atakayoongea juu ya hicho unachomwomba ni siku ambayo dunia itashangaa, ndugu zako watashangaa, mume wako atashangaa, mke wako atashangaa, watu watashangaa. Jina la Bwana libarikiwe. Siku Mungu atakayoongea, narudia tena, juu ya hilo unalomuomba amekaa kimya, dunia itashangaa, mume wako atashangaa, ndugu zako atashangaa, mke wako atashangaa, watoto wako watashangaa, waliokucheka watashangaa. Ziko sababu. Mungu hawezi kukaa kimya bila sababu. Ina sababu ya msingi sana. Mungu ana sababu ya msingi kwa nini amekaa kimya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo isikupe shida. Isikupe shida. Isikufanye ukafanya vita na Mungu, ukatoka kwenye mstari kwa sababu ya ukimya wa Mungu. Lakini mimi nikuja kutia moyo. Ukimya wa Mungu na maana. Ukimya wa Mungu na sababu. Inuka, anza tena upya. Usiruhusu shetani akaingia katikati ya maisha yako. Usiruhusu shetani akakuaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sababu za Mungu kuwa kimya. Moja, Mungu anajaribu imani yako. Mungu anajaribu imani yako. Yakobo 1:3, kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Petro wa kwanza 1:7, ili imani yenu ionekane kuwa ya thamani. Kwa Mungu ujaribu imani yako, anataka kuona kama unaendelea kumwamini Bila kuona majibu. Si kila maombi utapata majibu. Mungu anajaribu. Kujaribu ni kupimwa. Mungu anapima, je, huyu mtu ananipenda kwa sababu huwa akiomba na mjibu au huwa akiomba nampa? Je, nisipompa ataendelea na ratiba au ataacha ratiba hata niomba? Hayo ni moja ya maswali ya muhimu sana ambayo lazima ujiulize sana. Mungu anapofika hatua anapima imani yako, si bure, maanake kuna kitu ambacho amekiandaa kwa ajili yako. Kuna jambo la muhimu Mungu anakuwa ameliandaa. Jina la Bwana libarikiwe. Namba 2, si wakati sahihi bado. Mhubiri 3:1, kwa kila jambo kuna majira yake. Habakuki 2:3, ijapokawia ndoto lakini ingoje. Aliambiwa andika, Habakuki akaandika, lakini akamwambia ijapokawia ingoje ndoto yako. Kwa Mungu hafanyi kwa haraka, anafanya kwa wakati sahihi. Mungu hafanyi kwa haraka, Mungu anafanya kwa wakati sahihi. Kwa wakati sahihi Mungu anafanya. Mungu hatishwi na majira ya kibinadamu. Mungu hatishwi na nyakati za kibinadamu. Mungu anaangalia majira na wakati sahihi. Wakati wewe una force hilo jambo alifanya wakati huu, anajua baada ya wakati huu nini kinatokea. Kwa sababu Mungu anaijua kesho yetu, Mungu anajua kesho yako. Kwa haina haja wewe kufa moyo au kukata tamaa. Haina haja wewe kuvunjika moyo. Haina haja wewe kuumia. Haina haja wewe kuanza kusema unajua sasa Mungu nioni. Hapana. Mungu anajua si wakati sahihi. Amen. Namba 3, kuna mambo unatakiwa kubadilisha. Isaya 59:2, dhambi zenu zimewatenga, zimewafarakanisha ninyi na Mungu. Zaburi ya 66:18, kama ningaliangalia uovu Bwana asingelisimama. Angeliangalia uovu, ningaliangalia uovu Bwana asingesimama. Kwa wakati mwingine Mungu anataka kimya, wakati mwingine Mungu anakaa kimya ili ujitazame, ili ujikague. Kuna dhambi imekuwa kwako kama nguo, kuna dhambi imekuwa kwako kama changamoto, kuna dhambi imekuwa kwako kama kiatu. Kwa Mungu anapokaa kimya, kuna wakati anataka ujibadilishe, anataka ubadilishe mwenendo, badilisha mfumo. Kuna mambo unatakiwa kujibadilisha, unatakiwa uanze kujigeuza, uanze kuachana na mifumo ambayo ni kwazo. Wewe kila siku unatubia hiyo hiyo dhambi, wewe kila siku unatubia uovu huo huo. Mungu anataka ujirekebishe, Mungu anataka ujigeuze, uache. Ndio maana ukimya wa Mungu unataka mabadiliko, ili uanze upya, ili uache hicho unachofanya kilicho kinyume na Mungu. Namba 4, Mungu anakuandalia, Mungu anakuandaa kabla ya kukupa. Mungu anakuandalia mazingira mazuri. Kwa kabla ya kukupa mazingira hayo mazuri au nafasi iliyo njema, Mungu anakuandaa kabla ya kukupa. Yeremia 18:4, mfinyanzi akafinyanga tena, akaifanya tena. Waebrania 12:11, adabu huzaa matunda ya haki. Mungu huandaa tabia kabla ya kukupa kile ulichokiomba. Ni tabia ya Mungu. Tabia yako isipoandaliwa kwa ajili ya fedha zinazokuja, utazifuja. Tabia yako isipoandaliwa akakutweza kwanza ili uwe na adabu, utakuwa huna heshima. Kwa kuna wakati Mungu anaiandaa tabia yako kwa ajili ya utukufu mkubwa. Anaandaa tabia yako kwa ajili ya heshima kubwa. Kuna watu utawapoteza asipoiandaa tabia yako. Asipoiandaa tabia yako. Kwa huiandaa tabia yako kabla ya kukupa kile anachotaka kukupa. Huiandaa tabia kabla ya kuinua watu sahihi kwenye maisha yako. Kwa lazima ujue tabia yako inaandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tabia yako inafanyaje? Inaandaliwa. Na kama tabia yako inaandaliwa, manake kubali darasa la Mungu, kubali mitihani na uishinde mitihani. Na katika mitihani au katika darasa la Mungu na mambo matatu. Kuna kufeli mtihani, kurudia mtihani. Amen. Na kufaulu. Kuna kufeli, kurudia mtihani na kufaulu. Kwa lazima uangalie anapokupitisha katika changamoto, unatakiwa kufaulu.
Ukifeli si unarudia? Ukirudia ukafeli unarudia. Wewe utakuwa ni mtu wa darasa lile lile kila siku, miaka ile ile, mwezi ule ule. Kwa lazima ubadilike. Bwana Yesu tusaidie sana. Namba 5, kuna vita katika ulimwengu wa roho. Danieli 10:13. Naipenda sana Danieli. Napenda kutolea mfano wa Danieli kwa sababu ya upinzani wa vita vya kiroho. Kushindana kwetu sisi, Efeso 6:12, si juu ya damu na nyama. Kwa jibu linaweza kuwa njiani, lakini kuna upinzani. Sasa inategemeana, kabla hujaona upinzani wa vita vya kiroho, kagua kwanza hizi kanuni 5 za muhimu: tabia zako, mwenendo wako, bidii yako, utulivu wako kwa Mungu. Kuna wakati unaweza kukemewa kwa vile ni vita vya kiroho, kumbe Mungu ameruhusu. Wewe hutaki kubadilisha hiyo tabia na kuiacha hiyo tabia. Umekuwa hiyo tabia ukiipenda na inakufarakanisha na Mungu na inakufanya uwe mbali na Mungu. Inakufanya uishi kuwa Mkristo wa jina, Mkristo unayesali lakini ni takataka. Mkristo unayesali lakini huna lolote. Yaani wewe ni mbwa bubu maana yake. Yaani wewe maana yake unaomba huwezi mpiga adui, huwezi mpiga kwa sababu wewe una dhambi. Silaha zako hazina makali dhidi ya adui yako kwa sababu adui amesha kunasa. Huwezi kumpiga adui ambaye bado uko naye kambini. Mbo kambi moja, tabia moja, magwanda sawa. Hawezi shughulika na shetani kirahisi. Lazima uache kwanza vitu vyake ndivyo umshughulikie. Huwezi kupigana na mifumo ya ukoo wakati wewe mwenyewe mila na desturi zimejaa na unazifuata. Bwana Yesu tusaidie sana. Namba 6, Mungu anataka ukue kiroho. Warumi 5:3-4. Dhiki huleta saburi. Wakolosai 1:10, mkizidi kukua katika kumjua Mungu. Kwa ukimya wa Mungu ni kukomaza mtu, kumfanya uwe imara zaidi, kumfanya mtu awe imara zaidi. Bwana asifiwe. Kwa Mungu anakufanya uwe imara. Kama Mungu anakufanya uwe imara, kwa nini? Anakufanya uwe imara kwa sababu anajua. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anakufanya uwe imara kwa sababu anajua. Bwana anakufanya uwe imara kwa sababu anakupenda. Ndio maana anakuimarisha. Anataka ukue kiroho. Umekuwa mchanga kila siku. Huwezi kujiombea, unapenda kuombea mpaka utoke vipara. Huna baba wa kiroho, wewe ni malaya wa kiroho. Tafuta baba wa kiroho ambao unaona huyu anaweza kunichonga na kuweza kunifikisha mahali Mungu aliponiahidi nifike. Sio leo kwa Mwamposa, kesho kwa Kuhani Musa, kesho kwa Suguye, kesho mbingu duniani, kesho sio nimeenda wapi Kisongo, huruma ya upako. Yaani wewe kila mtu ni baba yako, kila mtu ni mchungaji wako. Tafuta baba wa kiroho mmoja. Wengine ni walezi, lakini wapi unatambulikana kwa jina la baba yako wa kiroho katika ulimwengu wa roho? Yesu tusaidie sana. Njia 6 za kufanya Mungu anapokuwa kimya. Zingatia hizi njia 6. Kweli Mungu amekaa kimya, nimekupa sababu hizo. Nimekupa sababu 6 kwa nini Mungu, kwa sababu hizo nimekupa kwa nini Mungu anakaa kimya. Sababu 6. Nakupa sababu 6 zingine za kufanya Mungu anapokuwa kimya. 1, endelea kuomba bila kukata tamaa. Luka 18 mstari wa kwanza. Imempasa mtu kumuomba Mungu, imepasa mtu kumuomba Mungu siku zote. Tesalonike wa kwanza 5:17, ombeni bila kukoma. Usinyamaze kwa sababu Mungu yuko kimya. Maombi ndio daraja la ushindi. Namba 2, chunguza maisha yako. Korintho wa pili 13:5. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 139 mstari wa 23 hadi 24. Unichunguze e Mungu. Jiulize kuna nini kinahitajika kubadilika. Chunguza maisha yako. Namba 3, simama katika imani. Ibrania 11:1. Ibrania 11:6. Pasipo imani haiwezi kumpendeza Mungu. Imani ni kuwa na hakika. Amini hata kama huoni. 4, subiri kwa uvumilivu. Zaburi ya 27 mstari wa 14. Umngoje Bwana ukae kimya. Isaya 40:31. Wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya. Kusubiri ni kupoteza, si kupoteza muda. Kusubiri ni kukubali kupoteza cha kwako, kuruhusu sehemu ya Mungu, kuruhusu mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Usinungunike, subiri mpango wa Mungu. Poteza vya kwako, lakini usimwache Mungu. Vya duniani vinapita. Namba 5, endelea kumsifu na kumshukuru Mungu. Tesalonike wa kwanza 5:18, Zaburi ya 100 mstari wa 4. Shukrani kwa kila jambo.
Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, Zaburi ya 100 mstari wa 4. Sifa huvunja ukimya wa Mungu. Namba 6, usiache neno la Mungu. Yoshua 1:8, kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Zaburi ya 119 mstari wa 105, neno lako ni taa ya miguu yangu. Neno linakuongoza hata wakati wa ukimya wa Mungu. Simama katika zamu yako. Isaya 55:8-9, mawazo ya Mungu si mawazo yetu. Kwa Mungu akikaa kimya bado anafanya kazi. Haina maana kwamba amekususa, amekukataa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaamini kuna mahali umejifunza jambo. Kuna mahali umejifunza jambo. Na huenda machozi yanakutoka unalia juu unachokipitia, hujaipata ufumbuzi, umeteseka, umetoa sadaka sana, umehangaika kwa watumishi mbalimbali, lakini hujapata majibu juu ya hilo unalolipitia. Sasa nipo hapa mbele yako kwa ajili ya kukutia moyo. Weka mkono kifuani, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Hata kama bado hujanijibu, ninakuamini. Nipe nguvu ya kusimama katika imani. Nirudishie nafasi yangu. Nirudishie njaa ya kukusubiri, njaa ya neno la Mungu, katika jina la Yesu. Kila kinachozuia majibu, kila kinachozuia hatua, ninajua uko pamoja na mimi na hautaniacha. Katika jina la Yesu. Hakuna hatua yangu itakayozuiliwa katika jina la Yesu. Kila mfumo wa kuzimu, roho ya kipepo, inakataa mifumo yote ya kuzimu. Bwana Yesu, sitakata tamaa. Ukimya wako ninaamini ya Bwana hautaniacha. Ninakuamini, sitakata tamaa katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, ewe pepo, enyi nguvu za giza mlio kwenye anga, anga langu la majibu, ninakataa mifumo ya giza, ninakataa mapepo katika jina la Yesu. Ninabomoa misingi ya kuzimu, ninabomoa roho za kuzimu, nateketeza katika jina la Yesu. Ninaharibu mifumo ya kipepo kuanzia sasa. Kila kucheleweshwa kwa majibu na kila tabia inayopelekea Mungu akae kimya kwenye maisha yangu, toka! Tamka, sema toka! Achia maisha yangu, hitaji hiyo dhambi, achia maisha yangu, achia mwili wangu kwa jina la Yesu. Achia nafsi yangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema achia. Nyosha mikono yako juu nikuombee. Karabashende boribasia. Katika jina la Yesu ninang'oa hiyo roho kwa moto la katika jina la Yesu, moto wa Roho Mtakatifu ukateketeze kila kiu ya dhambi, ukateketeze kila kiu ya dhambi. Ninafungua nafsi yake, ninafungua moyo wake, ninafungua nafsi yake, ninafungua moyo wake. Rekekekete pakayakata rakakapa shededebo shakanamante rikarama shekeribo shakayando. Katika jina la Yesu ninakufungua kwa jina la Yesu. Funguka, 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 funguka katika jina la Yesu Kristo, funguka. Roho zote za giza funguka, funguka, mwachie. Roho za vizuizi funguka, hiyo roho yote ambayo inasababisha asiishi maisha ya kumpendeza Mungu matakatifu, funguka, funguka, funguka hiyo roho, funguka, achia, funguka kwa Yesu Kristo, funguka, toka, funguka, achia, funguka, achia, funguka, achia. Rikatakaraba shekeremosika reketeteposhakatakapa rakanamanderebosikayata. Moto wa Roho Mtakatifu kateketeze kila mishale, kila roho, kila mavazi, kila roho ziondoke katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu achilie sasa neema yake ikatembee kwenye maisha yako, tembea kwenye maisha yako, tembea kwenye maisha yako, tembea kwenye maisha yako. Moto wa Roho Mtakatifu ukachome kila tabia, ukachome kila roho, ukachome kila tabia katika jina la Yesu Kristo, na kufungua wewe huru, na kufungua huru kwanza sasa. Funguka, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguliwa sasa, wekwa huru sasa. Ora bashanda bakaraba koria, funguka kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, awe huru, awe huru sasa. Kila roho ya machozi ya kukata tamaa, hata acha imani, hata rudi nyuma, karebo shende ribasika, funguka kwa jina la Yesu Kristo, wekwa huru kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu msikilizaji, Mungu akubariki. Unaendelea kufuatia vipindi vyetu na kuendelea kushare na wengine na kuendelea kubarikiwa. Usiache kuniambia ushuhuda kupitia mafundisho haya kupitia namba ya simu 0789 95 05 80, 0789 95 05 80. Popote ulipo katika bara lote, mikoa yote na nchi yoyote, unaweza kunitafuta. Mungu akubariki Na Mungu akufunike na mbawa zake, na Mungu akupiganie. Usitoke kwenye mstari wa wokovu, usimwache Yesu kwa sababu hiyo. Simama na Yesu. Yesu yu karibu kurudi katika nyakati tulizo nazo. Katika jina la Yesu, barikiwa. Amen.
Mafungo yamekatika, dhambi haina nguvu tena. Mafungo yamekatika, dhambi haina nguvu tena. Maisha yangu sasa yamefunikwa neema, sina tena hatia, nimeoshwa kabisa. Jina langu limeandikwa mbinguni, mbinguni, mbinguni.